Mlima Hanang ni mlima wa namna gani?
Mlima Hanang ni mlima ambao umetokana na shughuli za kivolkano. Unapatikana katika bonde la Ufa la kati la Afrika Mashariki ambalo ndani yake inapatikana maziwa ya Manyara, Natroni na milima mingine kama Oldonyo Lengai. Mlima Hanang ni mlima wa nne kwa urefu Tanzania ukiwa na urefu wa mita 3423 kutoka usawa wa bahari na kufanya kuwa mlima wa nne kama nilivyosema awali, nyuma ya Kilimanjaro, Mlima Meru na Mlima Lolmalasin. Shughuli kubwa kwa sasa hivi ni ya kupanda mlima, na mlima wetu pia unatumika kama sehemu ya kujiandaa kupanda milima mirefu Tanzania, Mlima Meru na Mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo wengi ambao wanataka kupanda ile milima huwa wanakuja kujijaribu hapa, wakifanikiwa na kujiweka vizuri, wakienda kule basi inakuwa ni zoezi jepesi kabisa. Na kwa sasa hivi tunafanya utalii wa aina mbili kufika kileleni. Kuna wale wanaopenda kupanda ndani ya siku moja akafika kileleni na kushuka, yani huyu hataki mambo mengi, anataka kufika kileleni na kushuka zake. Lakini yule ambaye anataka afanye shughuli nyingine za kuona wanyama, kuona ndege, kuona mandhari nyingine, kuona jua linavyozama, jua linavyochomoza akiwa ndani ya hifadhi, itabidi atumie zaidi ya siku mbili.
Bado tupo katika eneo hili la hifadhi ya mazingira asilia ya msitu Hanang kwa usimamizi wa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS. Eneo hili limeendelea kubaki na uasilia wake kama unavyoliona.
Hapa tuko eneo la maporomoko linaitwa Umbeanda Waterfall. Hapa pia ni eneo la picnic. Hapa kuna campsite, lakini hapa pia ni ndani ya msitu, hivyo kwa habari ya meditation tunawakaribisha sana. Vile vile forest walk, utalii wa kutembea ndani ya msitu unafanyika eneo hili. Lakini vile vile tuna utalii wa kiutamaduni. Wenyeji wa asili hapa ni wa Baalbek na wa Iraq. Kwa hiyo kwa habari ya utamaduni wa Iraq na Baalbek, ukifika ndani ya hifadhi ya mazingira asilia Mlima Hanang, tutakupeleka tukuonyesha maeneo ambayo wanafanyia matambiko, maeneo ambayo wanafanyia sala zao, lakini vile vile tamaduni zao na mila zao zote utazipata ukija hifadhi ya mazingira asilia ya Mlima wa Hanang.
Kwa hiyo kunakuwa na mambo yetu ya tambiko za asili na bila kudhuru, na mambo ya baraka kama baraka. Ndio poza magonjwa, Mwenyezi Mungu tuepushe mengi ambayo ni matatizo, na tunakwenda na sadaka yetu. Kwa hiyo ni sehemu yetu ya ibada kubwa sana kama hija vile.
Na pengine utayari wenu kama TFS kuhakikisha sasa maeneo haya yanaendelea kuwa hivi hivi, ubichi, ubaridi na hali ya hewa nzuri ambayo naipata hapa ukoje?
Kazi kubwa tunaifanya ni kuendelea kulihifadhi. Kuhifadhi kwa maana kuhifadhi hifadhi kwa ujumla ya eneo letu. Kwa hiyo tukifanya hivyo maana yake eneo linabakia kuwa katika uasilia wake. Kwa hiyo kuwa katika uasilia wake tayari itaruhusu vitu vingine viendelee kuendelea na tatizo kama kawaida, kwa maana ya kuendelea kuwa na hali ya hewa nzuri, kuwa na mvua nzuri kama tunavyoona, kiasi kwamba maji yakaendelea kuwepo muda wote, hali ya ubaridi kama hivi ikaendelea kuwepo muda wote.
Tunaona hili ni eneo la kimkakati kwa sababu kwanza ya idadi ya wageni wanaokuja hapa, lakini sababu hiyo ya kwamba sasa huu mlima ni kama sehemu ya mazoezi, sisi tunaitumia hiyo kama fursa. Kwa hiyo watu wanakwenda, lakini na huko ndani pia kuna shughuli zingine ambazo za kuhakikisha kwamba mgeni hafanyi tu kwenda mlimani kupanda na kurudi, lakini kuna maeneo mengine ya shughuli za utalii wa kuona ndege, wanyama wadogo wadogo, maporomoko ya maji, kuhakikisha kwamba sasa tunafungua utalii katika eneo hili la Hanang na Katesh kwa ujumla wake.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.